Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Ondolewa katika eneo hili na lengo la ambao wana jukumu la kuhakikisha wanadhibiti moto TBC1. Lakini pia tukikuletea hapa, nilikwambia hapo awali, tuko hapa kuhakikisha kila ambacho kinatokea hapa kinakufikia ikiwa ni mbashara kabisa. Mimi ni Abdallah Nganzi nikiwa na Hamisi Mwege. Kwa sasa akiwemo waziri wa viwanda mwenye dhamana ya viwanda Kitila Mkumbo ambaye pia amefika hapa, nimemwona akiwa ameungana na mbunge mwenye dhamana ya jimbo hili la Ilala, lakini pia bila kumsahau mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kamanda wa polisi, lakini bila kusahau mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji, vikosi vyote vya ulinzi na usalama, bila kusahau maskauti ambao nao wanahakikisha ulinzi eneo hili unakuwa kwa 100%. Kama ambavyo umesikia hapo awali, wahusika ambao wana jukumu la kuzima moto huu wamekupa taarifa, na kama nikukumbushe tu kwamba kamanda wa jeshi la zimamoto alizungumza kuhusiana na kile ambacho kinafanyika, kwa maana ya moto ulikuwa umeanzia juu kama vile ambavyo unaona, kwa hiyo unashuka chini. Kwa maana yake changamoto ni kuzunguka jengo zima ili waweze kudhibiti moto huu kwa kiwango kikubwa. Ndilo jukumu linaendelea, ndilo zoezi linaendelea kufanyika. Nikwambie pia baadhi ya wafanyabiashara ambao wako nje ya eneo hili wamejitahidi kuhakikisha wanaokoa mali ambazo zipo katika maeneo haya, na uokoaji huo ulikuwa ukisimamiwa vizuri na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha mhusika wa mali ndiye ambaye anachukua. Kwa hiyo tayari baadhi ya biashara ambazo zilikuwa zinazunguka eneo hili wamefanikiwa kuokoa mali ambazo zinapatikana katika maeneo haya, lakini hapo ndani hapana shaka hakuna mali pengine inaweza kutoka, kwani mpaka sasa kazi ni nzito, na kama ambavyo unaona taswira nzima ya soko kuu la Kariakoo ambalo pia kama nilivyokufahamisha iko hapa katika mtaa wa Mkunguni, barabara ya Mkunguni, Nyamwezi na Tandamti ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali wanaendelea kufika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ajili ya kuzuia tukio hili la moto ambalo linaendelea katika soko hili. Tumekwambia kabisa yote ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea hapa tutakufahamisha, kuweza kuzungumza na maana, kuweza kuzungumza pia na mashuhuda na wananchi ambao wanapatikana katika eneo hili. Kwa sasa mamlaka mbalimbali ikiwemo wanaosimamia umeme kwa maana ya TANESCO sasa hivi wamesitisha huduma ya umeme katika eneo hili. Lengo hasa ni kuzuia athari zisiendelee kutokea zaidi. Na kwa sasa jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea kuhakikisha wanadhibiti moto huu, lakini tayari wamekwisha omba ushirikiano kwa maeneo mengine, kwa vyombo vingine ambavyo vinasimamia zoezi la uokoaji kuhakikisha wanapatikana ama inapatikana eneo hili kwa ajili ya kuzuia moto huu. Bado tuko hapa na kwa mbali wananchi, kama mpiga picha Hamisi Mwege ataweza kupata picha kamili ya wananchi bado wakiendelea kutoa mali zao kwa chini kwa ajili ya kunusuru walau bidhaa zinazopatikana kwa eneo hili. Lakini pia utaweza kuona baadhi ya jeshi la ulinzi Na usalama wakiwa hapa kwa ajili ya kudhibiti mali za wafanyabiashara ambao wako nje ya eneo hili, kuhakikisha basi ulinzi unakuwepo, lakini pia zoezi likiendelea kwa ukamilifu. Nimekujuza hapa ushirikiano si wa wilaya peke yake ya Ilala, wakuu wa wilaya wengine pia wanajaribu kuonesha athari zisiendelee kuwepo katika soko hili ambalo ni kiini ya soko la Salaam, kuanzia jiji la Dar es Salaam lenyewe na mkoa mzima kwa ujumla, kuhakikisha zoezi linakamilika kwa ufanisi. Unavyoona hapo, unaona kabisa askari hawa kutoka jeshi la ulinzi zimamoto na uokoaji wanaendelea kufanya doria pembeni mwa soko hili, basi kuangalia namna ambavyo wanaweza kuzuia moto usiendelee kutokea. Bado endelea kutazama TBC1, tutarejea kwa ajili ya kukufahamisha yote ambayo yanaendelea kutokea katika soko hili.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anapokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.